Ni daktari katika elimu ya sayansi ya jiografia. Amebobea katika jiografia Yesu Kristo, kwa sababu hata ulimwengu yeye ndiye aliyeumba na Yesu ndiye aliyeweka nyakati na majira. Kwa hiyo majira yote ya dunia anaijua. Kwa sababu gani? Leo ikiwa hapa kwetu Tanzania ni mchana, lakini Marekani kuna mahali ni usiku wamelala. Na kuna mahali leo ninavyoongea ni tarehe 11 mwezi wa 9. Hivi ninavyozungumza hii ni saa 7 na karibia na dakika 35. Hivi ninavyoongea sasa hivi, wakati sisi ni tarehe 11, kule New Zealand tayari wameshafika tarehe 12. Kwa hiyo wao wako siku moja mbele yetu. Marekani wako nyuma siku moja nyuma yetu. Kwa hiyo Yesu anaposema wengine watakuwa wanafanya kazi, wengine watakuwa wamelala, hakuwa amedanganya. Ni kwamba kuna mahali ambapo Yesu atafika ikiwa ni usiku na kuna mahali Yesu atafika ikiwa ni mchana. Kwa hiyo tunarudi kule kwa Yakobo, anasema nanyi vumilieni huku mkithibitisha mioyo yenu, kwa kuwa kuja kwake Bwana kumekaribia. Jukumu letu ni kuhakikisha maisha yetu yameambatana na Mungu na sio kufarakana naye. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo Yesu amedanganya. Atarudi mchana Tanzania haijulikani, atarudi usiku Tanzania haijulikani. Tunachopaswa kukifanya sisi ni kumwamini Kristo, ni kutembea katika mapenzi yake, ni kuacha njia zote zilizo mbaya, kwa sababu yeye ndiye muumbaji. Ukisoma katika Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu, anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Sikiliza wapendwa, Yesu Kristo ndiye mratibu wa uumbaji. Bila yeye hakuna chochote kilichofanyika katika ulimwengu huu, na ndio maana ndiye anayejua nyakati na majira za duniani, na ndiye anajua aje saa ngapi Tanzania, aje saa ngapi, aje ikiwa ni saa ngapi Marekani, aje ikiwa ni saa ngapi New Zealand. Yeye anajua. Jukumu tulilopewa sisi wanadamu ni kumtegemea yeye na kuishi maisha matakatifu na maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kipengele cha nne na cha mwisho, na tutakuwa tunakomea hapa kwa muda, kwa sababu hili ni somo refu na nitajaribu kuliweka lote katika mtandao ili kila mtu awe anapitia hili somo. Lakini bado nina kitabu nimeshakiandika kwa watu ambao wako karibu na mimi katika Afrika Mashariki na Kati, wanaweza kujipatia hiki kitabu cha matukio ya siku za mwisho almaarufu kama eschatology. Kwa hiyo kipengele ambacho ninaishia kwa leo ni kuhusu dalili za kurudi kwa Yesu Kristo. Ni kuhusu dalili za kurudi kwa Yesu Kristo. Biblia inatufundisha juu ya dalili za kurudi kwa Kristo kulichukua kanisa. Ni vema tukazijua ili ziwe dira na mwongozo wa kuishi kwa matarajio ya siku hiyo ya muhimu kwa kanisa, yaani siku ya unyakuo. Siku ya unyakuo. Dalili namba 1 ambazo ni dalili za kibiblia kabisa, na zingine Bwana Yesu mwenyewe ndiye aliyezitabiri. Mathayo sura ya 24 mstari wa 4 mpaka mstari wa 9. Mathayo, jaribu kusoma katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 24 mstari wa 4 Mpaka tuanze mstari wa 3 mpaka mstari wa 9. Maandiko yanasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Walakini wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua ninyi, mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaziangalia hizi dalili ambazo Bwana Yesu alizisema. Kwa hiyo habari hizi Yesu aliwafunulia wanafunzi wake akiwa katika mlima wa Mizeituni walipotaka kujua dalili za kurudi kwake. Sasa jambo la kwanza, anasema wengi watajitokeza wakijiita Makristo. Hivi karibuni wamejitokeza baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijiita kuwa wao ndio akina Yesu. Watu hao kwa udanganyifu wao wamejizolea umaarufu wa muda mfupi, wengine wameshakufa na kusahaulika. Na hivi karibuni alijitokeza mtu mmoja ambaye alijiita kuwa yeye ndiye Yesu aliyetabiriwa, akapita katika baadhi ya nchi za Afrika Mashariki na Kati, kule Kenya, akijihubiri kwamba yeye ndiye Yesu Kristo. Lakini cha ajabu alifika katika nchi fulani akaumwa ugonjwa na mpaka vyombo vya habari vikatangaza kwamba amekufa. Sasa tunajua kwamba Yesu hawezi kuumwa na Yesu hajashuka katika miaka hii ya karne ya 21. Yesu alikufa. Yesu alizaliwa na kufufuka mwanzo wa karne ya kwanza. Kwa hiyo tusidanganywe na hili wimbi la watu kujitokeza wakijiita kuwa wao ni Kristo. Kwa hiyo Yesu alitabiri pia juu ya kutokea kwa vita, matetesi ya vita, njaa, matetemeko ya ardhi na maudhi kwa kanisa. Mambo haya yote tunayashuhudia kabisa kwamba yamekuwa yakitokea kila kukicha. Tunasikia vita huko Ukraine, tunasikia vita huko Gaza na hata matetesi ya vita. Unajua tetesi za vita ni mambo ambayo ni viashiria. Nchi nyingi zinaishi katika viashiria, na kadri tunavyoishi ndivyo hata nchi ambazo tunasema ni nchi zenye amani zinaendelea kutikisika na mitikisiko, kwa sababu ndani ya maisha ya watu upendo wa Mungu umepoa. Watu wamebaki katika hali ya kujitawala, wamebaki katika hali ya kujitegemea. Na unajua maarifa yamekuwa mengi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo watu wakiona mavumbuzi mengi wanayoyafanya, sayansi jinsi inavyoendelea kukua inafanya watu wasijue kwamba Mungu yupo. Lakini niwahakikishie watu wa duniani, watu wote mnaonitazama na kunisikiliza, Mungu yupo na Mungu ni halisi, na kuna siku atakasirika kwa sababu ya maovu ambayo yanatendeka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tunaona dunia sasa inashuhudia mashambulizi ya kivita kati ya Ukraine na Urusi, mataifa ambayo ni majirani zetu kama vile Kongo na Rwanda wanarushiana maneno.
Uganda, uhusiano sio mzuri, uhusiano wa kimipaka sio vizuri, sio mzuri, na haya yote yalitabiriwa. Kwa hiyo tunapaswa kujilinda, tunapaswa kuangalia kwamba hata yale ambayo Kristo alitabiri karibia yote yametokea. Tunasubiri tukio hili muhimu la unyakuo. Dalili ya pili ya kurudi kwa Kristo, katika kitabu cha Timotheo sura ya 3 mstari wa kwanza na mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5 anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4 anasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, haya maandiko sio hata ya kufafanua, kwa sababu dunia inakoelekea inaelekea mahali pagumu sana, inaelekea mahali pabaya.